Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, popote ulipo ukifuatilia Study Room TV, unasikiliza ukiwa wapi na unatutazama ukiwa wapi. Mimi wako Otieno Mjomba, na kabla tujaanza zaidi, ningependa uingie hapo, bonyeza subscribe button ili uweze kupokea taarifa zetu tunapoleta vipindi mbalimbali, taarifa mbalimbali na uweze kujua yanayojiri. Bonyeza pia alama ya kengele hapo, hit on it, alafu uweze kupokea taarifa tunapoweza kuweka video zinazo premiere uweze kuzitazama, na pia kama tunaenda live uweze kupokea taarifa kamili. Zaidi ya yote, upo huru kushare video pamoja na kuandika comments zako ili ziweze kufikia watu wengi na watu kuweza kuchangizana. Nataka kufanya kipindi hiki kiwe cha kutagusana, yaani wewe unasema yako na sisi tunasema yetu na wengine wanasema yao. Hivyo kuwa tayari kutoa maoni yako, mradi tu hakikisha umetoa maoni kwa njia ya heshima, si kwa njia ya kutusiana na wengine. Leo hii tunataka kurejelea mada ambayo imeweza kuzua tumbo joto sana watu. Kila kunapokucha kuna taarifa mbalimbali, kuna msamiati unaoibuka, watu wanataka kujua mengi kuhusiana na mazingira yao. Basi leo tunataka kurejelea mada viumbe wa kike na viumbe wa kiume. Swali dadisi tu kwako ni mbona tunasema viumbe wa kike na viumbe wa kiume na si viumbe vya kike na viumbe vya kiume? Natumai umepata jibu. Unaweza kuandika jibu lako kwenye comment section ili tuweze kuandamana hadi tamati. Utapokea jibu mwishowe pale pale mwisho. Basi kuzama ndani, ningependa turejelee viumbe ni nini, na kiumbe ni chochote kilichoumbwa na Mungu na kina uhai. Kwa hivyo katika muktadha wetu wa leo, viumbe wa kike na viumbe wa kiume, tunataka kurejelea vitu vilivyo na uhai, chochote kilichoumbwa na Mungu na kina uhai. Hapa tunarejelea sheria zile za ngeli ya hawa, tunarejelea nomino za binadamu, za wanyama, za ndege, nomino za samaki, nomino za wadudu, nomino za vimelea vya wadudu na samaki. Hivyo upo huru kutoa mchango wako na kuelewa yanayofanyika. Ukiangalia kwenye picha mbalimbali hapo, tuna binadamu, tuna vimelea, tuna wadudu, tuna ndege na pia tuna wanyama mbalimbali. Hivyo basi nina swali la kizushi. Swali la kizushi. Swali la kizushi ni swali la kizushi linakuja kwamba yule mtu ambaye, mwanadada ambaye anafuata sana masuala ya dini na hasa katika dini ya Kikatoliki huitwa nani? Anaitwa nani? Kinyume chake ni bruda, brother. Sasa huyo sister huitwa nani? Jua pia kwamba kiumbe huitwa mahuluki. Kiumbe pia huitwa mahuluki. Tunaporejelea mahuluki, kumbuka si mamluki wala mahuluku. Kwa hiyo tunarejelea mahuluki kwamba ni kiumbe, na hapa tunarejelea huyu ambaye ama ni binadamu, samaki, mdudu, mnyama ama vimelea, samaki au wadudu. Mai tunaandamana pamoja. Tukitoka hapo basi nina mifano ya viumbe wa kike, mifano ya viumbe wa kiume. Na hivyo kutukunjulia, tunataka kuzama sana katika msamiati, katika mazingira ya wanyama wa nyumbani. Wanyama wa nyumbani. Wanyama wa nyumbani huwa mnapenda kutumia neno mifugo, lakini domestic animals huitwa hoa. Kwa hivyo tunataka kuzama ili tuweze kuelewa zaidi kuhusu hoa, mbuzi, ng'ombe, kondoo. Sasa leo tunaanza na ng'ombe. Kunaye ng'ombe dume anaendelea kuzalisha. Ng'ombe dume anaendelea kuzalisha huitwa fahali. Wingi ni mafahali. Fahali wawili hawakai katika zizi moja. Methali kasema hivyo. Fahali ana nundu. Ukiangalia ana nundu. Karibu ng'ombe wote huwa na pembe, japo urefu wa pembe hutegemea.
Lakini ng'ombe wana pembe. Ng'ombe wa kiume mara nyingi, ng'ombe dume mara nyingi huwa na nundu. Ng'ombe jike ambaye anaendelea kuzaa naye huitwa mbuguma, japo utasikia wengine wakiita mtamba, lakini ng'ombe jike anaendelea kuzaa anaitwa mbuguma. Tofauti kati ya mbuguma na fahali ni kwamba mbuguma ana kiwele chake, kiwele ambacho anapozaa basi hujaa maziwa sana, na hapo ndipo makao yake ndama kunyonya ili kupata chakula chake cha kila siku. Ng'ombe wote wana mikia. Mikia, kuna wale ambao wana mikia mifupi, kuna wale ambao wana mikia mirefu. Mikia ya ng'ombe inapokatwa na kutumika kama ala ya muziki, mkia huo huitwa mgwisho, huitwa mgwisho. Na ng'ombe hutupa ngozi zaidi ya kwamba nyama yake tunakula, kwato zake zinatumika kwa kutengeneza gundi, kutengeneza vitu tofauti tofauti. Lakini faida za ng'ombe tunaelewa kwamba ngozi yake inaweza kutumika kutengeneza vitu mbalimbali, vitu mbalimbali. Pembe zake zinatumika kutengeneza pia vitu mbalimbali. Mifupa ya ng'ombe pia inatumika kutengeneza vitu mbalimbali. Kama umetumia bilauri, unajua tunarejelea nini, pia unarejelea nini. Hivyo basi unajua kwamba ng'ombe mara nyingi mkia wake huenda sambamba na nini hasa? Huenda sambamba na kupe. Hawaachani, kupe na mkia wa ng'ombe kama kawaida, wanasema hawaachani, kupe ni kimelea. Basi tukitoka kwa ng'ombe, mbuguma na fahali, tunamwendea njeku ambaye ni ng'ombe dume ambaye hajawa fahali. Naye mori ni ng'ombe jike ambaye hajaanza kuzaa. Sasa hawa ndio naweza kuita kwamba ni wale ambao wako kwenye adolescent. Kama ikiwa kwamba ng'ombe wapo katika hali hiyo, basi ndiyo hali ilivyo. Njeku hajawa fahali, mori hajawa mbuguma. Sasa kuna maana tofauti pia ya neno mori, maana neno mori ni kitawi. Mori pia ni mafuta yanayopatikana kwenye kifua cha mnyama. Unapomchinja mnyama, kwenye kifua cha mnyama utapata kuna mafuta fulani, rangi ya manjano manjano hivi. Mafuta hayo pia huitwa mori. Na mori pia ni hasira. Pandwa na mori, pandwa na hasira. Tumai taarifa ambazo ni muhimu kujua ili uweze kuelewa zaidi. Tukitoka kwa ng'ombe ambao wanatusaidia kwa njia moja au nyingine, tunaenda katika mazingira ya mbuzi. Mbuzi, tuna mbuzi ambaye hunuka sana, huyu anaitwa beberu. Mabeberu pia ni wale jamaa ambao wanaita colonizers. Uingereza, taifa la Uingereza walikuwa mabeberu hapa Kenya, wakatutawala, wakatunyanyasa. Na hivyo basi juzi tu kukawa na sherehe ya madaraka, kutakuwa na sherehe ya Jamhuri. Yote haya kutokana na kujaribu kusherehekea uhuru wetu, hali ambavyo tulijikuta tukijiongoza sisi wenyewe kwa wenyewe, hatuongozwi na wao. Kwa hivyo hao walikuwa mabeberu. Lakini nikirejelea mnyama huyu hapa, narejelea beberu ambaye ni mbuzi dume naendelea kuzalisha. Beberu pia huitwa denge. Naye mbuzi jike ambaye hajazaa anaitwa mbarika au mtamba. Japo utapata watu wakisema nilivyoeleza hapo awali kwamba mbuguma, wengine pia humuita mtamba. Tofauti tena ujue kuna wale ambao wanamkama ng'ombe, kuna wale ng'ombe jike na kuna wale ambao wanamkama pia mbuzi. Maziwa ya mbuzi yana utamu, na utamu, na utamu sana sana, maziwa ya ng'ombe, hata na maziwa ya ngamia. Kuna wale ambao wako karibu kuuliza kama kuna maziwa ya punda pia, tegemea na hali yako. Ujue ng'ombe hukaa kwenye zizi, mbuzi kwenye zizi au zeriba. Kwa hivyo ng'ombe, mbuzi, zeriba, zizi, wanaketi pale. Naye mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama.
Naye mtoto wa mbuzi anaitwa kimeme. Kimeme. Kwa hivyo ni muhimu kujua hayo yote tunaposonga ndani sana. Jua kwamba ng'ombe dume ambaye tunamuita fahali hukokota, mara nyingi unaweza kumpata akifanyizwa kazi ya kilimo, kazi ile ya kilimo ya kukokota plau. Kwenye shingo ya ng'ombe amefungiwa nira, alafu anakokota plau nyuma. Plau imeshikwa na watu kwa mikono miwili wakisukuma wakisukuma huku akilima. Ng'ombe huyo dume mara nyingi utapata amehasiwa. Kuhasi ni to castrate. Kwa ng'ombe huyo aliyehasiwa anayefanya kazi za kilimo huitwa maksai. Ng'ombe huyo anaitwa maksai, anakokota plau ama huenda akakokota pia mikokoteni mbalimbali. Natumai tunasonga vizuri pamoja. Zaidi ya beberu na mbarika, kuna mbuzi dume ambaye hajafikia beberu au kuanza kuzalisha. Mbuzi huyu naye anaitwa denge, anaitwa denge. Tukitoka kwa mbuzi, tutarejelea watu wawili hapa kabla hatujaingia katika mazingira ya kuku. Kuna yule mtu ambaye ameajiriwa kufanya kazi za nyumbani. Huyu ni mwanamume ambaye ameajiriwa kufanya kazi za nyumbani, wengine wanawaita gardeners ama ndio water boy, farm boy, wengine wana majina tofauti tofauti. Huyo ambaye anafanya kazi hiyo anaitwa boy, anaitwa boy. Boy pia ni kitambaa ambacho kinatumika kushikilia sufuria ikiwa kwenye moto, ukipika, ukiandaa chakula chochote kile. Pia kinaweza kuwa kifaa cha kukamatia sufuria kwenye moto. Watu kwa lugha ya kawaida wamezoea kukiita kifaa hicho kamata, lakini si kamata. Kamata si jina lake rasmi, jina ni boy. Kwa boy ni mwanamume aliyeajiriwa, shamba boy, mwanamume aliyeajiriwa kufanya kazi za nyumbani. Boy pia ni kitambaa ama kifaa cha kushikilia sufuria unapopika. Alafu kuna mwanamke huyu ambaye hatulii katika ndoa, huyu anaitwa kiruka njia. Hatulii katika ndoa. Mwanamke asiyekaa na kutulia na mume anaitwa kiruka njia, ama anaweza kuwa kwamba anahamahama, ama ushaona kwenye video, kitazama kwenye runinga, kulikuwa na taarifa ambapo kuna mwanadada ambaye sehemu za Kisii ambaye ameoa wanaume watatu na wote wanasherehekea. Kwa hivyo taarifa unazo. Tukitoka katika sehemu hii ya kiruka njia, tunaenda katika ulimwengu wa ndege na hasa kuku. Huenda umefuga kuku. Kuku wanakaa kwenye kizimba, nao kuku jike hutaga kwenye fuko, naye mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, naye kuku hutaga mayai. Sasa kuna kuku yule ambaye hatagi mayai, yule anaitwa kiwetu, hatagi mayai kamwe. Naye kuna yule anayezalisha, ana undu kichwani, nyama hiyo nyekundu ambayo unaiona ikiwa hapo, nyama hiyo nyekundu ambayo unaona kwenye kichwa cha kuku, nyama hiyo inaitwa undu. Alafu ukiona ana ukucha fulani mrefu ambao umekomaa sana sehemu ya nyuma, ukucha huo unaitwa kipi. Basi huyu kuku dume anayezalisha anaitwa kikwara au jimbi au jogoo. Tumezoea kurejelea nomino jogoo. Jogoo pia ni mtu shujaa, mtu shujaa, mtu shujaa pia anaitwa jogoo. Na jogoo huwika, jogoo huwika, ila hali kuku jike hutetea. Tunakuja kurejelea sehemu hiyo. Jogoo huwika, na unasikia anawika kwa sauti ya juu. Jogoo mara nyingi anajulikana kwamba usiku anawika karibu mara tatu.
Mara nyingi wakati wa alfajiri. Kuna jogoo wa kwanza, kuna jogoo wa pili na kuna jogoo wa tatu. Hapa tukirejelea nyakati ambapo wanawika. Jogoo anaaminika akiwika mapema kabla ya saa 9 alfajiri, basi na amewika usiku kabla ya saa 9 alfajiri, basi jogoo huyo huashiria ndege mbaya. Mara nyingi utapata jogoo akichinjwa anapowika usiku huo. Haya yote ni kutokana na itikadi za jamii mbalimbali. Alafu kuna jogoo ambaye hajaanza kuwika au kuzalisha, huyu anaitwa pora. Wengine wanapenda kumfanya awe mdogo zaidi wa kumuita kipora. Kwa hivyo pora au kipora, jogoo ambaye huyu hajaanza kuwika au kuzalisha. Tukitoka kwa jogoo ambaye anawika, tunaenda kwa kuku jike ambaye anatetea, na sauti hiyo ya kuku ambayo tunaita mteteo, basi tunapata nomino mtetea pia. Mtetea ni kuku jike anayetaga. Mtetea pia huitwa koo. Naye yule ambaye anakaribia kutaga kwa mara ya kwanza anaitwa tembe. Anaitwa tembe. Sasa nilivyosema ni kwamba kuku jike hutaga mayai, mtetea hutaga mayai, ila hali jogoo anazalisha. Jogoo huwika, mtetea hutoa mteteo. Hadi hapo natumai hali inaendelea vizuri. Na tukasema mahali anapotagia kuku huyo mtetea ni fuko. Baada ya kutaga mayai, basi kuku hulalia mayai. Anaatamia mayai, anapoatamia mayai, mayai yanaanguliwa, tunapata vifaranga. Wakati fulani mayai hayo yanaweza kosa kuanguliwa, basi mayai yanayokosa kuanguliwa huharibika. Yanapoharibika, mayai haya hunuka sana. Mayai ambayo yameharibika huitwa mayai viza. Mayai viza. Ukikaanga mayai, wewe hutupa maganda fulani. Maganda hayo huitwa kaka, makaka, kaka la yai, kaka la yai. Unaweza kusema kwamba mhusika huyu hana thamani kama kaka la yai, kitu kisichokuwa na maana tena, kaka la yai. Tumai umeshika hapo kuwa kurejelea kuku, namna ambavyo kuku hufanya vitu vyake. Ndege wote, midomo ya ndege huitwa vidona. Kwa hivyo jogoo ana kidona, naye kuku jike ana kidona. Tabia za kuku jike kupigapiga miguu ama kuku dume kupigapiga miguu kutafuta chakula mchangani ni kuchakura. Kwa hivyo kuku anachakura kwenye mchanga kupata chakula. Anachakura kwenye mchanga kupata chakula. Tabia za kupigapiga miguu kwenye mchanga akitafuta chakula. Na anapopata chakula, kwa mfano wadudu wale mchangani, anawadona, anawadona, anawadona kwa kutumia vidona. Anawadona kwa kutumia vidona. Basi tukimalizia kuku, tunataka kurejelea huyu ambaye hana manyoya shingoni. Huyu ambaye hana manyoya shingoni anaitwa kishingo. Kuku asiye na manyoya shingoni huitwa kishingo. Naye umewahi kumwona kuku ambaye ana manyoya yaliyosimama? Kwa kawaida ndege manyoya yao huwa yamejilaza, lakini unapoona ndege akiinua manyoya yake ni ishara kwamba kuna baridi ama kuna hatari fulani. Lakini huyu kidimu, yeye hali yake ni hivyo, kuwe na baridi, kuwe na joto, pawe na usalama, pasiwe na usalama. Basi huyu kidimu anaitwa pia mangisi au nungu. Kuku aliye na manyoya yaliyosimama huitwa kidimu, mangisi au nungu. Unataka kujua nini tena kuhusiana na masuala ya kuku? Kumbuka, kuku ni tofauti na ndege. Kuna aina tofauti Tofauti ya ndege, kuna njiwa, kuna mbayuwayu. Watoto wa ndege wanaitwa makinda. Makao ya ndege ni viota, lakini makao ya kuku tumesema ni vizimba, na watoto wa kuku ni vifaranga. Tofauti natumai umeweza kupata barabara. Hakikisha kwamba umebonyeza subscribe button ili tuweze kupokea taarifa, uweze kupokea taarifa pindi zinapochipua kutoka kwetu. Tuna vipindi mbalimbali, kuna vipindi vya kisiasa, kuna vipindi vya kielimu na vipindi vya kumfaa mwanafunzi kwa njia zozote zile, na pia kufaa watu wazima kwa njia zozote zile. Kwa hivyo usisonge mbali, sikiliza, fuatilia. Sasa tunaenda katika ulimwengu wa binadamu. Katika ulimwengu wa binadamu kuna kijana wa kiume. Kijana kwanza ni nani? Kijana ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume ambaye ni wakati ya miaka 18 hadi 35. Kwa hivyo kijana wa kiume huitwa gulamu, naye kijana wa kike ambaye yule mnayemuita msichana huitwa gashi. Gashi ni msichana, kijana msichana. Kumbuka kuna ghashi, ghashi ya GHA. Ghashi ni uchafu kwenye kidonda, ni tofauti na gashi ambaye ni kijana msichana. Naye kuna msichana ambaye amebalehe lakini bado hajaolewa, huyu anaitwa mwari au mwanamwari. Tutakuja kurejelea mwanamume ambaye pia amebalehe lakini bado hajaoa, anaitwa kapera. Mwanamume ambaye amebalehe lakini hajaoa anaitwa kapera. Naye mwanamke ambaye amebalehe lakini hajaolewa anaitwa mwanamwali. Natumai umeweza kupata tofauti iliyopo barabara tunaporejelea barobaro au barubaru ambaye ni mvulana aliyebalehe. Mvulana aliyebalehe. Kubalehe sasa inamaanisha kwamba mtoto ama kijana mwenyewe yupo katika umri ambapo anaweza kuzaa au kuzalisha. Batuli naye ni msichana ambaye hajavunja ungo, huyu anaitwa bikira. Msichana ambaye hajavunja ungo anaitwa bikira. Ni vizuri ikiwa ni mwanafunzi uangalie neno ungo. Ungo pia ni kifaa kinachotumika jikoni. Kuangalia ungo ni kifaa gani? Teo ama vipi? Teo, thibitisha. Alafu uangalie maana ya vunja ungo. Msemo vunja ungo. Unaweza kutembelea babu yako, nyanya yako, ukamuuliza vunja ungo ni nini. Unaposafiri kwenda katika sehemu za pwani ya Kenya, ni vizuri utafute wazee pale waulize nini maana ya vunja ungo. Mbona neno likatoka vunja ungo na si vunja chano, vunja sufuria kama kuna kitu kama hicho, ama vunja chungu? Mbona wakasema ni vunja ungo? Kuna maana ya siri ndani ya siri. Huyu anaitwa bikira pia. Basi kuna mwanadada ambaye naye hana uwezo wa kupata kizazi. Huyu mwanadada ambaye hajabarikiwa, hana uwezo wa kupata kizazi, japo ameolewa, hana uwezo wa kupata kizazi. Huyu anaitwa tasa, mwanamke tasa. Katika sarufi vivumishi tumesoma pia kuhusu vivumishi tasa visivyochukua viambishi ngeli. Kwa hivyo vivumishi tasa, asili ya vivumishi tasa ni neno hili tasa ambalo linarejelea mwanamke asiye na uwezo wa kuzaa. Kwa hivyo vivumishi tasa pia havichukui viambishi ngeli kama havizai. Halafu kuna yule mwanamume kinyume cha tasa. Kabla kusonga sana, ni kwamba tasa pia ni beseni dogo la kunawia mikono wakati wa chakula. Beseni dogo la kunawia mikono huitwa tasa.
Tukienda kwa gumba, gumba ni nani? Mwanamke, mwanamume hasa samani asiyezaa kizazi. Kwa hivyo ni kinyume chake tasa. Anayewafunza wasichana mambo ya utu uzima unyagoni huitwa somo au kungu. Naye nyakanga huwafundisha wavulana mambo ya utu uzima jandoni. Natumai unaelewa yule jamaa wa kupasha watu tohara, wavulana tohara, anaitwa nani? Mtu wa kupasha wavulana tohara anaitwa nani? Ni muhimu uweze kupata neno hilo, maana madamu tunaenda kurejelea nomino kiranja, mvulana wa kwanza kuweza kutahiriwa, anayewatahiri anaitwa nani? Basi tukienda katika sehemu fulani ambapo kuna utata tu, nitakueleza kwamba anayetahiri wavulana jandoni ama sehemu popote pale katika sherehe anaitwa nani? Nasubiri jibu lako. Anaitwa nani? Jibu nalo. Nilitaka kutoa jibu lakini kwa mara ya pili nikaona kwamba hakuna haja uweze kunieleza ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Tunasema, unasema, ninasema, tunasemezana. Basi mbona nimesema kwamba sehemu hii sasa ni ya utata? Ni kwamba katika jamii za Kiafrika ni muhali na ni jambo ambalo halikubaliwi, ni jambo ambalo ukijikuta unalifanya ni kuvunja mwiko. Jambo gani ninalorejelea? Hali ya mwanamke kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwenzake au mwanamume kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamume mwenzake ni kuvunja mwiko katika tamaduni za Kiafrika. Japo filamu nyingi zinazidi kuchipuka ambazo zinajaribu kupigia upatu tabia hizi, lakini bado katika jamii ya Kiafrika hazijaweza kukubalika, ni kuvunja mwiko. Basi mwanamke aliye na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwenzake anaitwa msagaji, naye mwanamume aliye na uhusiano na mwanamume mwenzake kimapenzi anaitwa msenge au shoga. Kumbuka, katika tamaduni za Kiafrika hili likubaliwi. Katika tamaduni za Kizungu basi ni jambo ambalo karibu katika kila filamu utapata likiangaziwa. Na hata katika mataifa yaliyostawi kama Marekani, ni kati ya mambo ambayo yanajadiliwa wazi wazi kwenye bunge ama kujadiliwa wazi wazi kwenye vikao mbalimbali nchini. Hata wanazidi kutetea haki zao. Haki za binadamu ni haki. Kwa hivyo haijalishi wewe ni wa, wanapenda kuziita orientation gani, haijalishi, haki lazima iweze kudumu. Basi tukitoka kule tunaingia katika sehemu ya bado wafanyakazi. Kumbuka tumetoka kurejelea boy kule, sasa hapa tunataka kurejelea kijakazi, kitwana na suria. Mtumwa mwanamke anaitwa kijakazi ama mjakazi. Mtumwa mwanamume naye anaitwa mtwana au kitwana. Naye katika Biblia umefuatilia ukapata kwamba kuna kitu kilichofanyikia Ibrahimu kwa njia moja au nyingine, kiasi cha kwamba mfanyikazi wake aliweza kuhimili kutokana na Ibrahimu mwenyewe hakuweza kuelekezwa na Mungu, na hivyo alipohimili akapata mwana. Sasa huyu alikuwa mjakazi wake, alikuwa mfanyikazi wake ambaye mwishowe akaweza kufanywa mke. Kwa hivyo mjakazi aliyefanywa kuwa mke wa bwana anaitwa Suria, anaitwa Suria. Basi tunapokaribia tamati, ningependa kueleza kuhusu ajuza na Tofautisha ajuza na nyanya, Shaibu na babu. Nyanya ni mama wa mama yangu, mama wa mama yangu ni nyanya. Lakini ajuza ni mwanamke mzee sana, anaweza kuwa kwamba ni mama wa mama yangu, ama anaweza kuwa kwamba hana kizazi chochote, lakini ni mwanamke mzee sana, ana mvi, ana kizazi, asiwe na kizazi, huyu anaitwa ajuza. Naye mwanamume ambaye pia ni mzee sana, ana kizazi au hana kizazi, huyu anaitwa Shaibu. Kwa hivyo babu anaweza kuwa Shaibu na nyanya anaweza kuwa ajuza. Shaibu pia wengine wanamuita Buda. Buda, mwanamume mzee sana, aghalabu asiye na meno. Naye kuna Budaa. Budaa defa a. Budaa defa a. Hapo ni mabonge mabonge ya unga ambao hupatikana kwenye uji au hata unapopika ugali unapata kuna mabonge ya unga. Ugali haukujichanganya vizuri, hivyo basi unapata kuna hewa ambayo imeweza kwenye hewa hiyo unga ukaweza kupatikana. Kuna wale ambao wanapenda sana ugali sampuli hiyo, kuna wanaopenda uji sampuli hiyo. Kwangu mie hapana. Basi ningependa tutamatishe kwa kuuliza maswali dadisi tena. Nilikuwa nimekuuliza swali hapo awali kuhusu mwanamke mcha Mungu katika kanisa la Kikatoliki huitwaje? Huyu mwanamke mcha Mungu katika kanisa la Kikatoliki huitwaje? Naye mwanamke anayeshika mimba kwa mara ya kwanza anaitwaje? Wacha na maswali hayo ninapokueleza kwamba ngariba ndiye wapasha wavulana tohara. Ngariba. Upo huru kutuma komenti yako kwenye comment section pale. Mwanamke mcha Mungu katika kanisa la Katoliki huitwaje? Na mwanamke anayeshika mimba kwa mara ya kwanza anaitwaje? Unaandika tu jibu lako moja, unaandika jibu mbili, unaandika jibu. Basi na kupoteza wakati, tumefika tamati. Kipindi kimenoga sana. Natumai umeweza kufaidika kwa njia moja au nyingine. Sasa ni wakati wa kupumzika ili tukutane tena katika filamu na video nyingineyo ambayo itakuwa na mada tofauti. Mimi Otieno Mjomba nikukusihi uweze kusubscribe, share video hii na video nyinginezo, hata na channel yetu, share kwa ndugu zako ili wapokee taarifa mbalimbali. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, share, mwalimu, share. Video ni nyingi sana zinazorejelea maswala ya elimu. Unaweza pia kulike, share, comment, fanya chochote kile, fanya chochote kile. Tukutane katika kipindi kijacho. Nimekuwa wako Otieno Mjomba. Mungu akitujalia tutapatana tena papa